Wacha nishukuru Wakenya. Wakenya wote wamesema ni two term. Ukiingia kule Nyanza two term, ukikuja Western two term, hapa Rift Valley two term, Mount Kenya Gachagua peke yake ndiye anasema one term, lakini sisi tumeambia Gachagua mambo yako bado. Mimi nataka kuambia Wakenya ile mambo ambayo tunaona 2027 ni kwamba William Ruto atarudi kuwa president wa nchi. Kwa sababu gani? Sisi tunaona barabara Mau Mau ina Mau Mau Road hapa Mount Kenya inatengenezwa.
Kuna drizzle.
Hii barabara ya Mau Summit iko on the way. SGR pale imetengeneza, education inafanya, health, agriculture, kila mahali makazi inafanyika.
20 minutes.
Mambo ambayo tuko nayo shida hii ni watu wachache hapa Mount Kenya wanajaribu kuteka nyara Kenya, lakini tumewaambia washindwe. Ya kwanza, huyu Gachagua sisi tunampea nafasi ya kuwa kwa debe. Tunataka Gachagua kwa debe kwa sababu Gachagua anafikiria yeye ni mwanaume. Sisi tunataka Gachagua akutane na William Ruto kwa debe 2027, ndio tumuonyesha kwamba yeye ni kijana mdogo mchanga kwa siasa. Tunataka kumuonyesha Gachagua you are a toddler in politics in 2027. Ile kesi ya Gachagua lazima ikuwe clear pale kotini. Tumeamrisha rais clear hiyo kesi, Gachagua patikana kwa ballot pale. Gachagua akipatikana kwa ballot, Kalonzo Musyoka na nywele ambayo iko kwa kichwa, usahau kura. Matiang'i nyumbani. Huyu Martha Karua anatembea hapa akisema yeye ni legal advisor wa nini, amsikia alikuwa wa nini nyumbani. Huyu Matiang'i ambaye analala kila wakati kwa mkutano nyumbani. So Gachagua ndio tunamtaka pale kwa ballot. Na Gachagua akiingia pale kwa ballot, hiyo ndio inaitwanga kwa kuna msemaji mmoja, mzee mmoja anasema if you cannot rule them all of them, scatter them. Na hiyo tunaona Gachagua akuye pale kwa opposition, yeye ndio mwenye kusema. Unajua siasa ni vitu mbili na Gachagua ako nayo. Siasa ni interest na siasa ni numbers.
Hata sikiangu count. Hata hii count hizi.
Gachagua ako na numbers. Matiang'i ako na namba 700,000 hapa wa Kisii hapa ambao hata hawajai korokoro moja.
So uta minus hii 444 minus hii 317 ndio utajua how many minutes ilitake.
Kalonzo vile vile hawezi ongea. Huyu Martha Karua ako hapa mara kwanza amejitenga. So tunataka Gachagua pale ndio tumuonyeshe Gachagua kwamba wewe ni kijana mdogo kwa siasa ya nchi.
But the total amount
Unajua Gachagua amejipiga kifua sana.
hapa.
Gachagua atakuwa na Ruto ndio 2027 na tunamuonyesha. Ya pili, hii propaganda ambayo inahusu hapa Mount Kenya ya kwamba rais ni mkabila. Rais sijui ni nini, rais sijui ni mwizi. Ni uongo. Ni kwa sababu wale watu wa Mount Kenya, interest yao sasa imekuwa chini, imekufanana na wale wa Kenya. Unajua Mount Kenya hapa walikuwa wanafikiria Kenya ni yao. William Ruto jenga barabara kule Nyanza, huko Mogadashe, wapi kule Kisii. Hapa Rais Uhuru na Kenyatta walikuwa wanachenga mabarabara hapa Mount Kenya. Sijui Southern Bypass, Northern Bypass, sijui Expressway, sijui nini. Hiyo barabara ukienda hapa unapata barabara ni lami mpaka ambayo inaenda kwa mtoni ya kunywa maji ya ng'ombe. Ukienda kule Western watu hawana barabara. Ni kwa sababu ya kwamba wale marais ambao walikuwa hawakuwa wanafanya kazi. Lakini kwa sababu ya William Ruto tumeona kazi kila mahali, kila mahali. Ukifika ni Ruto, Western Ruto, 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 Ruto. Mpaka tumeshangaa Ruto sasa ndio anadiskasiwa nchi. Na hiyo ndio tunapenda. Hata kama anasema uongo kidogo, lazima iongezwe tukienda hivyo. Ya mwisho, mimi nataka kuomba watu tuuze propaganda ya ukweli, tuuze mambo ambayo inafaa. Hii nchi ni kubwa. Gachagua, usichome nchi, mambo bado ni mapema, na utulie, kwa sababu ukianza kukimbia kesi yako itakuwa clear pale nini, ile pesa yako ambayo unataka huwezi lipwa, kwa sababu huwezi lipwa kama ufanye kazi. Ile mambo yote tunapangana. Asante. Mvua imeni.